Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na mdhamini wa vilabu. Hapa tukienda kuongelea kampuni ya GSM, ambapo tunaona kampuni ndio wadhamini wakubwa wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ndio wanaoipa jeuri Yanga kwa sasa kuvimba kwa kusajili wachezaji wazuri. Sasa ifahamike kampuni la GSM limeingia katika sitofahamu baada ya kudhamini vilabu vitatu, ambapo vilabu hivi vyote vinashiriki ligi moja, kwa maana kwamba ligi kuu. GSM wanaidhamini klabu ya soka ya Yanga, GSM kwa sasa wanaidhamini klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, vile vile GSM wanaidhamini klabu ya soka ya Namungo, zote hizi zikiwa zinashiriki ligi moja, ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mjadala ambao umeibuka ikisema kwamba hii inaweza kuleta upangaji wa matokeo, kwa sababu ukiangalia bosi ni mmoja, labda anataka kupeleka nguvu katika klabu moja, kwa hiyo huenda kukawa na upangaji wa matokeo. Ndio maana mdahalo huu umeweza kuibuka kwa waandishi wa habari, ambapo kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffii Dauda aliweza kuposti ujumbe unaosema hivi: hiyo story ya Clatous Chama iliyoletwa ili kuokopesha mjadala wa msingi ikiisha tu basi turejee kwenye mada ya msingi. Mada ipo pale pale, tutajadili, wakimaanisha kwamba kuna mjadala umeibuka kwamba Chama amesajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo watu wengine wanaona huu ni uzugaji kwa mujibu wa Shaffii Dauda. Sasa mara baada ya Shaffii Dauda kuuposti ujumbe huo, Manara hakumwacha salama. Manara aliweza kucomment na kusema hivi: kwa hiyo wewe na mazuzu wenzio ndio wenye haki ya kutengeneza mada za mpira wa nchi hii. Kisha kwa chini Shaffii Dauda akamjibu na kuambia hivi: mazuzu ni Yanga waliokubali kirusi cha Simba kupandikiziwa ndani yao na kukikumbatia bila kushtuka. Watakuja kushtuka siku kirusi kikimaliza kazi kiliotumwa, akimaanisha kwamba Manara ametumwa pale katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa turudi kwa kile ambacho wameweza kukisema GSM mwenyewe na Manara kwa upande wake kuhusiana na swala hili la kudhamini vilabu vitatu. Kwa upande mwingine, watu wengi wanaogopa sana huenda ikafanya ligi isiwe na hamasa sana. Kwa mujibu wa Manara anasema hivi: ipi fair competition kati ya GSM kudhamini kihalali timu za ligi kuu au kuongopewa kwenye kupewa hundi feki ya bilioni 20? Hapa akimaanisha kwamba zile fedha ambazo Mohamed Dewji aliweza kuziweka katika klabu ya soka Simba si za kweli, ilikuwa ni hundi feki kwa mujibu wa Manara. Manara anaendelea kusema hivi: ipi fair competition kwa GSM kusapoti vilabu vyetu au kudhihaki bilioni 34 za wanaoonyesha mpira hadharani kisha kwenda kusaini kisirisiri, akimaanisha kwamba Simba walikubali kusaini bilioni 34 kutoka katika shirikisho la Azam na walisaini kimya kimya. Kwa hiyo ipi ni fair competition? Manara anauliza. Kwa chini Manara anaendelea kusema hivi: mada iendelee na wanayanga hao wachambuzi wa michongo, hata wawe mia, niachieni mimi, nyie someni tu, hawajawahi kunishinda cause wote kwangu ni wageni katika football. Mimi wakati nachambua soka bado walikuwa kwao Nyamihongwa na Igengongwa wakihangaika na mikorosho na mabibo pamoja na senene wakavu. Lakini kwa upande wa GSM kupitia kwa mkurugenzi mwekezaji wa GSM makamu Engineer Hersi Said ameweza kuzungumzia sakata hili pale alipofanya mahojiano na kituo cha redio cha East Africa Radio. Engineer Hersi Said amesema yapo makampuni makubwa duniani ambayo yanadhamini klabu nyingi tu na hakujawahi kuwa na mjadala wowote. GSM anasema hivi: watu wanaleta siasa chafu, mimi nasema hizi ni takataka. Mbona kampuni kama Emirates inadhamini vilabu vingi tu vinavyocheza Champions League? Ina maana Arsenal wakicheza na AC Milan utasema mmoja amwachie mwenzake. Maneno haya aliyoji Engineer Said. Kisha aidha Said amesema wao katika klabu ya Yanga wanaisaidia tu timu inaongozwa na kufuata misingi ya taratibu za klabu yenyewe na sio kufuata matakwa ya GSM. Yanga inalipa mishahara yenyewe, ina mifuko yake ya kuajiri watu. Sisi GSM tunasaidia Yanga. Yanga ni timu kubwa, huwezi kufananisha na hawa makolo. Huwezi kumleta mchezaji kama Bangala halafu hujui mshahara analipwa na nani. Hii ni klabu kubwa Afrika.